Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tarehe 5 Manta Press Comes Tibos. Inua mikono yako. Nani alionyesha hiyo ishara hapo? Mlete hapa haraka. Jesus. Sio yeye. Wanamzuia kusogelea madhabahu. Kuna kitu kinaendelea. Kuna vitu Mungu amenipa maelekezo kwa jina la Yesu. Haya, hiyo tarehe 5, hiyo tarehe 5, hiyo tarehe 5. Huwezi kushindana na moto wa Mungu. Mlete, msogeze hapa. Mantosh. Damu ya Yesu Kristo. Tens confirm. Ajali, ajali. Os. Tamo. Ramos Kenfos Power. Dibobos Prescantes. Baba, umenitanguliza mbele ya majina. Yule msaidie mchukue mtoto. Fly. Mwe makini wahudumu ninapotamka. Siko hapa kubahatisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ajali naitengua. Hiyo ajali naitengua. Hiyo ajali naitengua. Jesus. Damu Felix Kombo. Damu Bosa Felix. Felix Papa Felix. Unaona mume wako amemwandalia ajali. Kuna kitu majira mwaka huu wameshindwa. Wana target mwaka kesho. Mwaka kesho. Mwaka kesho. Mwaka kesho. Haya. Hey! Achia kwa jina la Yesu Kristo. Na itengua hiyo ajali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai. Ori. Manto. Mlete hapa. Jesus. Naposema tuwe kinyume cha ibilisi, jiunganishe na hiyo neema. Kuna kitu kinafanya kazi. Hakuna jambo litatokea kama ninamtumikia Mungu wa Israeli. Hakuna jambo litatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema unitembelee kwa jina la Yesu. Roho Bwana, ninaomba unitembelee kwa jina la Yesu. Funua kila jambo la siri lililo mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eh, Bwana Yesu. Ona, naona kitu cha ajabu. Anto power. Kuna mwanamke umezaa na mtu sio mume wako, lakini naona wameinuka watu wanakuwinda. Umezaa na mtu na hata sasa una mgogoro na huyo mtu kwenye eneo la matumizi na vitu juu ya mtoto. Naona kuna watu wameinuka. Shida ni huyo mtoto, shida ni huyo mtoto, kitu ambacho amebeba huyo mtoto. Umezaa na mtu. Holy Ghost, Mungu msaidie huyo mwanamke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namfunika yeye pamoja na mtoto. Hey, mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili. Kataa, nakataa. Mwezi wa pili, msaidie huyo. Mungu hawezi kuwa mwongo kwenye madhabahu. Jesus. Holy Ghost power. Msogeze hapo. Damu ya Yesu Kristo. Inua mikono. Sema Bwana Yesu, 2026 ni mwaka wangu, ni mwaka wangu usio na laana, ni mwaka wa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nayafungua malango yaliyofungwa 2026. Sema nayafungua. Naona vitu vya ajabu. Mantos. Kuna mtu umeota ndoto unavalishwa pete kwenye kidole cha pete. Nasikia nikufungue kwenye hilo eneo. Umefungwa hilo eneo na roho za kuzimu na nguvu za giza na majini mahaba, na mara nyingi unaota ndoto wakikujia usiku. Yesu Kristo. Viumbe vya ajabu mnaomjia usiku wa mwanamke, haraka ninawaamrisha, haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo, achia mahusiano yake kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho inayotaka kumtoa hapo, kila roho, kila roho kwa jina la Yesu. Unaona imani zenu ziko mbali. Ninapoomba niliona kabisa Paulo anasema alipomwona yule mwanamke akasema na imani ya kupokea. Lazima uwe na imani, sio mpaka nipite. Msogeze hapo kwa jina la Yesu Kristo. Haya, moto wake navunja agano ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Hamtamfanya kuwa mtu wa kutangatanga katika jina la Yesu. Moto, fire, fire kwa damu ya Yesu Kristo. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wake huo mkono uwe na moto katika jina la Yesu. Navua hilo agano, navunja hilo Agano kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Hiyo ni dalili ya kwamba umefika mahali kukuharibu mahali pa. Umefika kuleta uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Peleka moto. Moto ni damu ya Yesu. Moto ni jina la Yesu. Ombea ukoo wako, ombea ukoo wako. Nani mbaya amejificha? Nani mbaya amejificha kwenye ukoo wako? Anayetuma mabaya, nani amejificha mbaya? Fichua, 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 fichua kwa jina la Yesu Kristo. Fichua kwa jina la Yesu Kristo. Fichua kwa jina la Yesu Kristo. Fichua kila mabaya. Omba ukiwa unatembea, usiwe mahali pamoja. Tembea ulimwengu roho, tembea ulimwengu roho kwa jina la Yesu Kristo. Haribu kila uharibifu, haribu kila uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Taja ukoo wako, alafu utenge ukoo na watu wabaya. Unayo mamlaka ya kusaidia ndugu zako, unayo mamlaka. Tamka, tamka, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna uchawi utakaovuka 2025, utakaowazuia 2026. Tamkia ukoo wako, kama una mume wako, tamka hata ukoo wa mume wako kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, tamka, tamka. Omba kwa hasira wewe, omba kwa hasira, peleka moto. Anasema Luka 12:49, Yesu amekuja kutupa moto, tupa moto, tupa moto, tupa moto kwa jina la Yesu. Kwenye ukoo, nani mchawi? Nani mtu mbaya aliyejificha kwa jina la Yesu Kristo? Hii ibada ni matengenezo, hii ibada ni matengenezo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maanisha, maanisha, nasikia kuombea ukoo, nasikia kuombea ukoo. Hao wachawi waliojificha, hao wanakimbia mwingi kwa ushujaa mwingi, na ninakomboa kila kitu kilicho nyuma hakitabaki kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, asante kwa neema yako kwa jina la Yesu, amen. Unaweza kukaa mtu wa Mungu. Tuahirishe sasa. Mko vizuri. Haleluya. Wangapi sasa wanaiona amani?